Yo, what's up, mo vipi kabisa cha Boom Shastertv show bado Shasta hapa. Leo tumekuja kufanya video kali sana. Najua nilikaa kimya muda mrefu na sasa hivi nimerudi, si unajua kama moto ndio umeshawaka mwanangu, unajua ula ula msamba mbelenyi. Tunaenda kufanya video, naenda kuwauliza wanawake na kwa wanaume huku maeneo ya Tabata Segerea kwamba nimehamia huku muda sio mrefu, kwa hiyo nahitaji wanielekeze wapi malaya wanapojiuza, yani wale dada wa kujiuza wanapatikana maeneo gani, alafu tuone watu watareact vipi, wataichukuliaje hilo swala. Shughuli Shasta hapa nyuma ya kamera kwa Chris Berry Bomba chi.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.
Sasa hivi samahani, naomba niulize kitu mara moja. Samahani. Mimi ni mgeni maeneo haya, lakini kuna kitu fulani hivi kinanichanganya. Kuna sehemu nilikuwa nataka niifahamu, lakini msinifikirie vibaya.
Hamna.
Nilikuwa natafuta kujua sehemu ambayo nitapata wadada wale wanaojiuza. Ndio maana nikatanguliza msinifikirie vibaya.
Labda jaribu kusogea kwa mbele.
Sasa watakuwepo huku mbele?
Jaribu kwa mbele.
Oa. Wanakuwaje? Oa. Samahani mwanangu. Mwanangu kuulize swali mwanangu. Hivi mimi mwanangu nimehamia huko mtaani.
Ah,
Sio muda mrefu sana. Nilikuwa nataka nijue maeneo haya hamna sehemu wanajiuza wale yaani mimi nilikuwa nahitaji na wale wanawake wanaojiuza wale, alafu ile kama kule kwetu kule nilipotoka Mbagala kule, unajua hapo kila sehemu. Sasa huko mwanangu nimefika hata sielewi. Kila nikitafuta mwanangu si yaani, alafu unajua sina hata mtu wa kumuuliza, sina rafiki, sina nini, unajua.
ah,
Mwanangu usinichukulie vibaya, lakini si unajua kila mtu na starehe yake. Mimi sijui pombe, sivuti bangi.
nini? Ora.
Mimi starehe yangu hiyo mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, maeneo gani hapa naweza nikawapata?
Kwa hapa. Soko kwa kama kwa masista sista fulani walikuwa na kaga mitaa hapa.
Kati hivi.
Sema sasa hivi nashangaa sasa hivi siona gonaje.
Na wewe mdau ni mara moja moja. Na wewe mdau nini?
Hamna tu sana kivile wala nini.
So sana si?
Sasa mimi nikitakiga chura si naingiaga huko Buza huko.
Wewe ukitaka choro ingia Buza. Sasa si unajua sometime mmoja huko.
Huku dharau nyingi tunajua.
Huko unapenda pesa eh?
Huku pesa nyingi tunajua mimi nikifika kule na mtoto wangu naishi baridi.
Nakubali sana mwanangu.
Unajua?
Kwani huku dau zao zinakuaje huko? Dau zao eh.
Huku huko ndio ukaambiwa tu una shilingi 7,000 8,000 mpaka 10.
8,000. Huyo hiyo tena unalala nayo usiku mzima au
Hapo sasa sijajua bado kuna lala unayo siku ila
wewe haujawahi kuchukua huko? Wewe unaingia Buza.
ya huku mimi ningeja kati tu.
Kwa hiyo mwanangu hamna sehemu nyingine ambayo unaijua.
Kwa huku sehemu nyingine sijaelewa sehemu gani.
Da. Basi bali.
Huku kama misondo huku night huku ndo unaielewa.
Sasa huku si hela. Huku misondo kweli night, lakini za hela.
Hapo.
Sawa, huku bei mbaya, sema baridi.
Kule uende kati tu huko ile 2,000 yako buku tatu unaishi.
Au sio?
Unajua?
Basi baridi. Sana. Kuna kitu nilikuwa najaribu kutafuta. Sema usinifikirie vibaya. Sehemu gani maeneo haya kuna wale wadada wanaojiuza? Haujajua hata labda chimbo lao wanaokaa labda kweli au unanikazia. Lakini usinifikirie vibaya, lakini na kwa sababu ulipoanza kucheka yani kama vile unaniona huyu kaka huyu vipi huyu?
Sijui.
Unajua
Sijui, sifuatilii.
kwani wewe uishi huko?
Naishi ila sifuatilii.
Najua huwezi kufuatilia kwa sababu wewe si mtu wa kike. Wewe hayo mambo yanakuwa sio muhimu sana kwako, lakini kama sisi mabachela ni yanakuwa yana umuhimu sana. Unajua sometime mmoja unajikuta una kiu. Yaani kama vile mtu akiwa na ushakuvuta sigara? Ushakunywa pombe? Kwa hujui hata ile kiu inakuwaje au uhitaji kitu fulani, si ndio? Basi mimi nina kiu kichizi mwanangu. Alafu mimi ni mgeni, kila ninayemuuliza ananiambia hajui. Kama hivyo unavyoniuliza, unaniambia. Alafu leo mimi siku ya tatu sijapata kile kitu, naweza nikafa.
Kufa tu.
Yaani nife tu. Kwa hiyo unijali mimi binadamu mwenzako nife. Yaani nife kabisa kisa Kukosa hiyo kitu kweli kabisa. Unaniombea ni hivi hivi hapo, naona unaniangalia juu mpaka chini yani. Hebu unanitafsiri vipi yani?
Kawaida.
Kwa dada umeshinda kunisaidia kabisa. Oh.
Eh.
Hauna rafiki ambaye anaweza kanisaidia? Ndugu? Wewe unaitwa nani?
Sijui.
Hujui jina lako ndio nani? Au jina lako ndio sijui?
Sijui.
Yaani wewe kila kitu hujui. Sawa, nashukuru. Singoja mimi sijui hata nimuulize nani mwingine. Sina hata kuelewa.
Endelea safari.
Sawa bwana, hamna shida. Wewe si unataka mimi nife? Unitakii mema? Unataka mimi nife kibudu? Sawa, hakuna tabu. Ufurahi ulizike. Kumbe wewe mwenyewe ni mgeni maeneo haya au? Yaani mimi nilikuwa
Yaani nishapitaga sema ni kama nimesahau kidogo.
ila sio mgeni sana. Basi na mimi kusema kweli lori sijui naenda wapi. Ila na mimi naomba nikuulize swali. Mwanangu mimi nilikuwa natafuta wewe mtoto wa kiume mwenzangu bwana, usinifikirie vibaya, au sio? Mimi natafuta sehemu ambapo kuna wadada wanajiuza. Mimi mgeni huku, yani nina kama siku ya tatu, alafu mimi hiyo ndo starehe yangu. Sivuti bangi, sinywi pombe. Yaani mimi starehe yangu ndo hiyo ni yangu. Wewe mwenyewe si unaelewa, nige tano mwanangu. Hiyo sio
Hapo itabidi uingie kwenye bodaboda, mcheze bodaboda au
kwenye sasa huku to wapi?
mimi naonaga lodi pale. Kwa sababu hapa inatokea baba kubwa ya Segerea.
Ya Barodi. Kwa mpaka niende Rodi.
Nenda lodi pale.
Sema huku bei zao zinakuwa juu juu eh?
Kule hali baa ile hapo. Usiku mimi ndo naonaga lodi lakini.
So kama mswahilini kwetu kule buku tatu mtu unaishi naye fresh, si unajua?
Kote kote njaa, kwanza kwa na shega mpanga.
Oh, nashukuru mwana. Basi ngoja nisogee Rodi.
Hapo.
Yo, I hope ndio kama enjoy na make sure una subscribe na kushare hiyo video. Tukutane kwenye video nyingine. Ya, sina mengi ya kusema lakini kuanzia leo tuko pamoja. Mungu atusaidie. Yeah. Maisha hiyo.